I am telling you to write
Ndio maana ninawaambia andikeni.
Nico gituma ndababwira mwandike.
so that even when you go back at home, you can revisit what the word said.
Ndio maana ukienda kule nyumbani unaweza rejelea kile ambacho neno imesema.
Nico gituma ugiye hariya muhira iwawe ushobora gusubiramo ijambo ry'Imana ryavuze.
Because I will not speak to you anything outside of the word of God.
Kwa sababu sitawazungumzia nini chochote kile kando na neno la Mungu.
Kubera ko sinza kubabwira ikintu cose kiri ku ruhande y'ijambo ry'Imana.
I will not speak anything that is outside of the word of God.
Sitazungumza chochote nje ya neno la Mungu.
Ntacyo nza kuvuga kiri inyuma y'ijambo ry'Imana.
Now let us see what the Bible says.
Tuangalie Biblia inasemaje.
Turabe Bibiliya ivuga iki.
Now Apostle Paul is writing to the Corinthians.
Mtume Paulo anaandikia Wakorintho
Intumwa Pawulo yandikiye Abikorinto,
But his writing is out of the inspiration of the Spirit.
na anaandika kutokeana na mguso wa Roho.
yandika ku bivanye n'uko umwene mushitseko.
It is the Spirit that has guided Apostle Paul to write this word.
Ni Roho ameongoza Mtume Paulo kuandika hivi.
Ni Mpwemu yarongoye intumwa Pawulo kwandika ibi.
So let's see what Paul is saying.
Tuangalie kile Paulo anasema.
Turabe ico Pawulo avuga.
And I, brethren, when I came to you, came not with excellency of speech or of wisdom, declaring unto you the testimony of God.
Ndugu zangu, nilipokuja kwenu sikuja na maneno ya ushawishi wala hekima ya hali ya juu, nilipowahubiria siri ya Mungu.
Nanje bene data hamwe n'abasanga iwanyu, sinaje ndagukura mu majambo canke mu bwenge mu kubumenyesha ibanga ry'Imana.
I did not come with the words that are sweet words.
Sikuja kwenu na maneno ambayo ni maneno matamu.
Sinaje hamwe iwanyu n'amajambo meza.
I did not come to entice you.
Sikuja kwenu kuwashawishi.
Sinaje iwanyu kugira ndabatere inkuru.
I did not come with the excellence of speech.
Sikuja na hekima ya hali ya kunena.
Sinaje n'ubwenge bwo kuvuga.
I did not come with my own wisdom.
Sikuja kwenu na hekima yangu mwenyewe.
Sinaje iwanyu n'ubwenge bwanje ubwanje.
I only came declaring and testifying of God.
Nilikuja kwenu nikitangaza na kuhubiri Mungu.
Naje iwanyu kugira mvuge no kuvuga ijambo ry'Imana.
I came to tell you about God.
Nimekuja kuambia ninyi kuhusu Mungu.
Naje kubabwira mwebwe ku Imana.
My words may have not been sweet words,
Maneno yangu yanaweza kuwa si maneno matamu,
Amajambo yanjye arashobora kuba ataryoshe,
but I am telling you about God.
lakini ninawazungumzia ninyi kuhusu Mungu.
ariko ndababwira mwebwe ku bijanye n'Imana.
That's why in verse 2,
Ndio maana mstari wa pili,
Nico gituma umurongo wa kabiri,
for I determined not to know anything among you.
kwa kuwa niliamua kutojua kitu chochote miongoni mwenu.
kuko nabagabiye kutagira ico mumenya muri mwebwe.
I did not want to know many things about you.
Sikutaka kujua mambo mengi kuwahusu ninyi.
Sinashatse kumenya byinshi kuri mwebwe.
Where you are born is not important.
Kule ambako umezaliwa hiyo sio muhimu.
Hariya wavukiye sico gikuru.
Whether you went to school or not is not important.
Kama ulienda shule au hukuenda hiyo si muhimu.
Nimba waragiye kw'ishure nimba utagiye ico sico gikuru.
Whether you have money or don't have money, that is not important.
Kama una pesa ama hauna pesa hiyo si muhimu.
Nimba ufite amafaranga utayafite ico sico gikuru.
Whether your family is a great family or a poor family, that is not important.
Kama familia yako ni familia kuu ama ni familia maskini hiyo si muhimu.
Nimba umuryango wawe ari uwutunzi nimba wari wakenye ico c'igikuru.
There is nothing important about you.
Hakuna kile ambacho ni cha muhimu kuhusu wewe mwenyewe.
Nta kintu na kimwe gihari gikuru kuri wewe ubwawe.
I did want to know many things about you.
Sikutaka kujua mambo mengi kuwahusu ninyi.
Sinshaka kumenya byinshi kuri mwebwe.
I am only determined to know one thing.
Nimeazimia kujua jambo moja,
Ndashaka kuvuga ikintu kimwe.
And that is what is important.
na hiyo ndiyo ya muhimu.
Ico nico gikomeye.
Regardless of everything about you,
Haijalishi mambo yote kukuhusu wewe.
Ntibisaba ibintu byinshi kuri wewe.
I am determined to know Jesus and Him crucified.
Nimeazimia kujua Yesu na yeye aliyesulubiwa.
Ndashaka kumenya Yesu ayabambwe.
Can I see Jesus in you?
Je, ninaweza muona Yesu ndani yako?
Ndashobora kubona Yesu muri wewe.
Can I see the power of Jesus working in you?
Je, ninaweza kuona nguvu za Yesu zikifanya kazi ndani yako?
Ndashobora kubona inkomezi
Upon you?
Je, ninaweza iona neema ya Mungu juu yako?
Mbe ndashobora kubona ubuntu bwa Yesu kuri wewe?
Can I go see the hand of God upon you?
Je, ninaweza ona mkono wa Mungu juu yako?
Mbe ndashobora kubona ukuboko kw'Imana hejuru yawe?
Can I see the power of God being manifested in your life?
Je, ninaweza ona uwezo na nguvu za Mungu zikidhihirishwa maishani mwako?
Mbe ndashobora kubona ubushobozi n'inkomezi z'Imana muri wewe?
Because God is not a respecter of any person.
Kwa sababu Mungu hana upendeleo.
Kubera ko Imana ntigira nkunzi,
God does not choose people.
Mungu hachagui watu.
Imana ntihitamo abantu,
God does not discriminate people.
Mungu hana ubaguzi na watu.
Ubaguzi.
Imana nticagura abantu.
Hallelujah.
Haleluya.
There is nothing about you that will make Jesus to discriminate you.
Hakuna kile ambacho kwako kitamfanya Yesu akubague wewe.
Nta kintu na kimwe kuri wewe kizotuma Yesu ahitamo wewe.
You may have been born in the family of witches.
Unaweza kuwa umezaliwa katika familia ya wachawi,
Urashobora kuba wavukiye mu muryango w'abaroga,
But if you give your heart to Jesus,
lakini ukipeana moyo wako kwa Yesu,
ariko mu gihe utazi umutima wawe kwa Yesu,
Jesus will not discriminate you because of your background.
Yesu hatakubagua kwa sababu ya kule ambako umetoka.
Imana ntizogusobanura kubera hariya wavuye.
Hallelujah.
Haleluya.
Haleluya.
You may have been born in the most poor family.
Inawezekana umezaliwa katika ile familia maskini sana.
Urashobora kuba wavukiye mu muryango ukenye cyane,
If you give your heart to Jesus,
Ukipeana moyo wako kwa Yesu,
ariko utazi umutima wawe kwa Yesu,
Jesus will not discriminate you because of your poor family.
Yesu hatakubagua kwa sababu ya familia yako maskini.
Imana ntizokuvangura kubera umuryango wawe ukenye.
Hallelujah. When you give yourself to Jesus,
Haleluya. Ukijipeana wewe kwa Yesu,
Niwitanga wowe kwa Yesu,
Jesus has the power to change the direction of your life.
Yesu ana uwezo wa kubadilisha mwelekeo wa maisha yako.
Yesu afise ubushobozi bwo gutora inzira y'ubuzima bwawe.
Jesus has the power to change the story of your life.
Yesu ana nguvu ya kubadilisha historia ya maisha yako.
Yesu afise ububasha bwo guhindura inkuru y'ubuzima bwawe.
If you give yourself to Jesus,
Kama utajipeana wewe kwa Yesu,
Nimba niwitanga wowe kwa Yesu,
I did not determine to know anything of you.
sijaazimia kujua chochote chenyu.
sinshaka kumenya ikintu icyo ari cyo cyose kuri cyanyu,
I don't want to know many things about you.
Sitaki kujua mambo mengi kukuhusu wewe.
sinshaka kumenya byinshi kuri wewe.
I am so much happy when I can see Jesus in your life.
Ninafurahia sana nikiona Yesu maishani mwako.
Ndanezerwa cyane iyo mbonye Yesu mu buzima bwawe.
And now because of Jesus,
Na sasa kwa sababu ya Yesu,
Kubera Yesu,
I may not know where you came from.
hata sitaki kujua kule ambako umetoka na kuzaliwa.
sinshaka kumenya iyo wavuye n'iyo wavukiye,
But because of Jesus,
Lakini kwa sababu ya Yesu
ariko kubera Yesu
we have become one family.
tumefanyika familia moja.
turi umuryango umwe.
Hallelujah.
Haleluya.
You are my brother because of Jesus.
Wewe ni ndugu yangu kwa ajili ya Yesu.
Wewe ni mwene wacu kubera Yesu.
You are my sister because of Jesus.
Wewe ni dada yangu kwa sababu ya Yesu.
Wowe uri mushikanje kubera Yesu.
We are one family because of Jesus.
Sisi ni familia kwa sababu ya Yesu.
Twe turi umuryango kubera Yesu.
You know, many people don't know the power of Jesus in our life.
Unajua watu wengi hawajajua nguvu za Yesu katika maisha yetu.
Urazi benshi ntibaramenya inkomezi za Yesu mu buzima bwacu.
And now many people may confuse Jesus with their religious life that they lived.
Na watu wengi wamechanganyisha kuhusu Yesu na maisha ya dini ambayo wameyaishi.
Benshi baravanganya ubuzima bwa Yesu n'ubuzima babayeho.
Jesus is different from religion.
Yesu ni tofauti na dini.
Yesu aratandukanye n'amadini.
Hallelujah.
Haleluya.
Jesus is life.
Yesu ni uzima.
Yesu n'ubuzima.
Hallelujah.
Haleluya.
When I have Jesus,
Nikiwa na Yesu
Mfise Yesu,
I have life.
nina uzima.
mfise ubuzima.
When Mtumishi Nehemiah have Jesus,
Mtumishi Nehemia akiwa na Yesu
Nehemiya afise Yesu,
he has life.
ana uzima.
afise ubuzima.
And the life in Nehemiah
Na huo uzima ndani ya Nehemia
Ubwo buzima bwa Nehemiya
is the same life in me.
ndio huo uzima ndani yangu.
n'ubwo buzima buri muri jewe.
Then we become one family.
Wakati tunafanyika familia moja,
Mu gihe tubaye umuryango umwe,
Me and Nehemiah,
mimi pamoja na Nehemia
je na Nehemiya
we become one family
tunafanyika familia moja
turi umuryango umwe
with one life,
pamoja na maisha moja,
mu buzima bumwe,
with one DNA.
DNA moja.
DNA
That is Jesus.
Huyo ni Yesu.
Uwo ni Yesu.
He's all the way from Burundi.
Yeye ametoka kule Burundi.
We yavuye mu Burundi.
I am all the way from Kisumu.
Mimi nimetoka kule Kisumu.
Je navuye Kisumu.
But because of Jesus,
Lakini kwa sababu ya Yesu,
Ariko kubera Yesu,
we are one family.